Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Leo siku ya wanawake duniani, naona Zuchu bwana kaamua, mimi nimetafasiri hivyo. Utaniambia pia kwenye comment section kwamba kama siko sahihi basi utaniambia hapo, au sio? Ila mimi nimetafasiri kwamba kwenye huu ujumbe ambao Zuchu kauandika ni unawezekana usimlenge moja kwa moja mwanadada Rita, yule mchepuko wa Diamond Platnumz, lakini kutokana na vitu ambavyo Rita alivipitia, vitu ambavyo Rita alivianika, vitu ambavyo Rita alivisema kuhusiana na Diamond Platnumz kumpa ahadi kemkem, lakini mwisho wa siku hakuzitimiza zile ahadi, ikiwemo kumuoa, ikiwemo kumfungulia biashara, kwa sababu Rita alivujisha chats kwamba anaomba kazi benki, ambako alidai kwamba kuna babake mdogo benki, so anamtafutia connection huko, kwa sababu Rita inavyoonekana pia anaonekana yeye amesomea mambo ya benki. Kwa hivyo akawa anaomba kazi, lakini Diamond Platnumz akamzuia, akamwambia kwamba sitaki mimi mke wangu aje aajiliwe. Kwa hivyo kama uko kwenye mahusiano na mimi na una malengo na mimi na kila kitu chetu kipo sawa, basi sitaki uendelee kuomba huko kazi. Mimi nitakutafutia kazi, nitakupa kazi ambayo nitakuwa nakulipa mwenyewe mwisho wa mwezi. Kwa hivyo alimwahidi kwamba atampa kazi. Sasa sijui atampa, alikuwa anataka kumpa kazi kwenye record label au kwenye biashara zake zingine au kwenye media, I don't know. Lakini Diamond Platnumz alimwahidi kwamba atampa kazi, lakini hakufanya hivyo. Akamwahidi atampa gari, hakufanya hivyo. Akamwahidi atamlipia, akamdanganya pia kuhusu pesa ya kodi, ambako Rita anasema mara ya kwanza alikuwa anaishi maisha yake safi tu, amejipangia zake nyumba ambayo iko ndani ya uwezo wake, analipa kodi yake vizuri kabisa. Lakini Diamond Platnumz akaja akamhamisha pale ambapo alikuwa anakaa, akampeleka sehemu nyingine kwenda kumpangishia nyumba ambayo ni ghali. Si unajua tena Diamond Platnumz labda aliona kwamba labda yeye ni star mkubwa, kwa hivyo kuwa kila siku anaenda kwenye nyumba ambazo hazieleweki, kumfata Rita akaona ni aibu siku akifumwa. Si unajua tena waandishi wa habari sasa hivi ni wengi. Mtu tu akiona kitu basi anachukua picha au video chap chap na kuposti. Kwa hivyo akaona hapa nitakuja ni aibike hapa. Kwa hivyo akaamua kumtoa pale alipokuwa anakaa kwenye ile nyumba ambayo sio hadhi. Ilikuwa ni hadhi ya Rita lakini sio hadhi ya Diamond Platnumz. So Diamond akaenda kumpangia nyumba kali nzuri zaidi ambayo atakuwa anaingia pale muda wowote saa yoyote, hata kama akinaswa na mtu hakutakuwa na shida. Unaona bwana. Sasa ile nyumba kodi yake ilikuwa ni iko juu. Diamond Platnumz akamlipia miezi 6, ile kodi bwana ikaisha. Sasa baada ya ile kodi kuisha, manake Diamond alipaswa tena kumlipia kozi. Ile nyumba ilikuwa ni iko nje ya uwezo wa Rita. Lakini Diamond Platnumz ndio hivyo akachenga, na hiyo issue ndio ilikuja kuwa gumzo mitandaoni, ambako watu wengi walimcheka Rita na kuona kama ni mwanamke ambaye analilia hadi kodi, hana pesa ya kulipia kodi na vitu kama hivyo. Sasa yani issue ni kwamba Diamond Platnumz alitoa ahadi kwa Rita, lakini zile ahadi hazikutimia na zote zinahusiana na pesa. Ndio maana kina Baba Levo akasema mwanamke ambaye Rita ni mwanamke ambaye alikuwa na Diamond Platnumz ndani ya siku mbili tu mzazi wake akaumwa ugonjwa wa moyo, furniture ndani zikafubaa, TV ndani ikawa ni ndogo, akataka kubwa, nywele zikafumuka, akaomba biashara, akaomba kodi, akaomba hela gari, akaomba sijui nini ndani ya siku mbili. Kwa hiyo ilionekana ni mwanamke ambaye ni mpigaji. Ndio maana Diamond Platnumz akajikataa kwa mujibu wa Baba Levo. Sasa hivyo vitu Rita bwana kuvianika kidogo vikaleta shida. Watu wakamcheka sana na vitu kama hivyo. Sasa huu ujumbe wa Zuchu leo siku ya wanawake duniani kidogo ni kama unarelate pia na issue hiyo ya Rita kuonekana kwamba ni mwanamke ambaye hawezi kujitengenezea kipato chake mwenyewe, bali anadipendi kwa mwanaume. Anadipendi kwa mwanaume kuanzia biashara, kodi, gari, pesa, nywele, furniture, TV, sijui nini na kila kitu. Ye hana kazi, anadipendi kwa mwanaume. Na hiyo yote ni kwa sababu Simba alimwambia asiombe kazi bali atamtafutia kazi. Zuchu anasema hivi, Kwenye akaunti yake Instagram, ni ujumbe ambao ameweza kuandika ambapo anasema huu ni kwenda kwa wanawake wenzake. Ni ujumbe ambao ni kwa wanawake wenzake, women to women. Amekuja na kusema kwamba take your financial life very serious, kwamba bwana, inatakiwa maisha yako ya kiuchumi uyachukulie serious sana. Maisha yako ya kiuchumi unatakiwa uyachukulie serious sana. Make a lot of money, tengeneza pesa nyingi kadri uwezavyo. Usiwe mzembe, tengeneza pesa nyingi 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 kadri uwezavyo. Anasema kwa sababu the world, hii dunia is very cruel. Tunasema kwamba hii dunia inamtreat vibaya sana, au hii dunia ni mbaya sana, au hii dunia ina unyanyasaji sana, hii dunia ina mateso sana kwa poor women, kwa mwanamke ambaye ni maskini. Chukulia maisha yako ya kiuchumi very serious. Tengeneza pesa nyingi kadri uwezavyo, kwa sababu hii dunia ni haina huruma. Tunaweza tukasema hivyo. Hii dunia ni haina huruma. Hii dunia ina mambo ya ajabu sana. Hii dunia ina mateso. Hii dunia ina manyanyaso kwa mwanamke ambaye ni maskini. Hebu niambie, nitakuwa nimekosea kusema kwamba huu ujumbe ni kama vile umekwenda moja kwa moja kwa Rita? Kwa sababu Rita watu walimcheka, kumwambia wewe unashindwa kufanya biashara zako, unashindwa kutafuta pesa zako, unategemea mwanaume kwenye kila kitu. Mwanaume akulipie kodi, akupe pesa ya kula, mwanaume akufungulia biashara, kununulia gari, vyombo vya ndani, kila kitu, nguo zako mpaka nguo za ndani, wewe huna pesa. ZUCHU anasema hii dunia ni ajabu sana kwa mwanamke maskini.